Ahlan wa sahlan, karibu kwenye ulimwengu wa kimichezo kupitia hapa Salamba TV. Langu jina ni Fatma binti Mwanaheri bin Juma. Leo nipo na mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara. Tumewasili moja kwa moja mpaka EFM kumfata Chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Ambokile, habari yako?
Nashukuru sana. Hayo yote majina yako hayo.
Yote ya kwangu.
Ah, sawa.
Imekuwaje kwani?
Ah, sijashika hata moja mimi.
Hujashika. Fatma.
Dawa ya mafua hiyo.
Dawa ya mafua. Okay, Chuma, tuanze na swala la Young Africans msimu huu kwenye engo za usajili, kama mambo yamekuwa kimya tofauti na miaka ya nyuma ambayo tunaona fulani akihusishwa na Young Africans, basi tunamuona kweli katua. Tumeona kwa Allan Okello alikuwa anahusishwa na Young Africans, wakaja kweli wakamtambulisha, lakini msimu huu kama wamekuwa kimya, unahisi sababu hasa ni nini?
Timu kubwa inafanya maamuzi yake muda wote, na uwezo kuwapangia Yanga uanze kuzungumza zungumza habari za wachezaji. Kwa kikubwa kwangu mimi Chuma, nasubiri tu kuona wachezaji ambao wanakwenda kuwasajili wanakuja kuisaidia vipi timu basi. Lakini kusema kutangaza tangaza sio lazima, ila kwa sababu Watanzania na baadhi ya wachambuzi wamezoea umbea.
Wamezoea?
Umbea. Yaani kila kitu wewe unatoa exclusive wewe, zingine za hovyo, ndio yale kinajuliwa anatoka na waandishi kila siku. Kila kitu wewe unakuja kukiripoti tu, hujui hata ethics za kuripoti, watu wanakumind. Sio, umeelewa vizuri. Kwa kimsingi sio kitu kizuri. Yeah. Lakini kwangu mimi niseme tu kwamba hiki ambacho kinachofanywa na Yanga ni maamuzi yao wao wenyewe wametaka kufanya. Kwa hiyo unawapangia? Huwezi kuwapangia.
Usiwapangie.
Lakini yote katika yote, ujumbe wa Chuma cha Mjerumani kwa timu ambazo zinakwenda kukutana na Yanga, Yanga wasiipuuze usajili huu. Hata kama haijataka kufanya promotion, Young Africans isipuuzwe. Nalisema hili kwa sababu Yanga haijateteleka kiuchumi hata kidogo. Hata kidogo. Wanapaswa kuzingatia kwamba hawa ndio mabingwa watetezi. Yanga inaweza ikatoa supply muda wowote mjini hapa na watu wakashangaa. Amini ninachokwambia. Na leo huenda Yanga wakaanza kutambulisha wachezaji leo. Leo Yanga huenda wakaanza kutambulisha wachezaji leo.
Leo tarehe 10 na
Kama sio leo, kesho Jumamosi. Lakini leo huenda wakaanza kutambulisha wachezaji wao.
wewe umejuaje? Umejuaje Chuma?
Kwa mujibu wa vyanzo vyangu, mimi si mwandishi sahihi ambaye nina ithibati. Mimi sio mwandishi kanjanja hata siku moja. Ni mwandishi sahihi ambaye nina ithibati. Yeah.
Vyanzo vyako vya uhakika.
Yeah, ni uhakika kama sio leo jioni basi kesho Yanga wataanza kutambulisha wachezaji, na Yanga isipuuzwe. Yanga itakuja na sifa za kibingwa mtetezi. Kwa unapaswa kuzingatia hilo.
Chuma amekuwa akihusishwa Stephane Aziz Ki kurudi Jangwani pale mitaa ya Jangwani, Twiga na Jangwani katika vazi la njano na kijani. Kuna ambao wanasema kwamba Young Africans kama endapo kweli Stephane Aziz Ki atarejea Jangwani, basi kuna namna itaonekana kama ni wamefeli. Baada ya kwenda mbele, wao wanarudi nyuma kuchukua wale wale wachezaji ambao waliwaacha msimu uliopita.
Azizi angekuwa na miaka 40 ningesema kweli Yanga Africans imefeli. Azizi na Chama mkubwa mbali mno. Mbona Chama karudi Simba usemi? Alichokifanya Simba ni zaidi ya wachezaji ambao wengine amewakuta Simba. Uongo kweli?
Ukweli.
Sasa kibaya kiko wapi? Ulisha kusikia imesema Chama kafeli Simba? Mimi ndo wa kwanza kusema Simba kuondoka Chama pale ni pengo linamhitaji, na amerudi na anacheza. Uongo kweli?
Ukweli.
Sasa why not? Ila ingekuwa ni Azizi amezeeka, ana miaka 40, ningesema kweli. Lakini hajazeeka. Na hata huko alikotoka si kana kwamba alikuwa acheza, anacheza. Uongo kweli? Na bado ana mkataba. Kwa kurejea wala sio kosa. Ila tusubirije baada ya kurejea anakuja kuleta kitu gani? Ana faida exposure na experience ya ligi yetu na ambacho amekifanya. Hata mimi na mkubwa sana nimuone Shem. Sana shemeji.
Una hamu kubwa muone Shemla Taifa.
Nimuone shemeji. Nataka nimuone shemeji.
Chuma.
Yanga imefelije? Akikushona Azizi utasemaje?
Si wanaona baada waende mbele wao wanarudi nyuma, inabidi watafute mbadala wa ambaye atakuwa juu zaidi ya Stephane Aziz Ki Chuma.
Kikubwa wanaangalia mahitaji. Wana shida ya mchezaji wa eneo lile, imepatikana auheni ya kumpata. Why umwache? Haimaanishi mchezaji akiondoka kwenye timu hiyo basi asirudi kama kuna uhitaji. Si ndio? Mchezaji anaweza akaondoka mahala, Huko alikokwenda mazingira yasimkubali, akarudi, sio kosa. Ndio maana nikakupa mfano, Chama aliondoka karudi, Luis Miquissone aliondoka karudi. Kwa hiyo Yanga leo wachezaji kurudi ndio hiyo ni haramu, ila kwa Simba kurudi ni halali. Wachambuzi wa vijiweni nyie, ndio uhalisia, ndio yale yale. Wachezaji wakifeli Simba ni matatizo ya kidunia, ni mambo ya kawaida duniani. Wachezaji wakifeli Yanga umenunua magarasa, ila wale hivi, kuna mchezaji ambaye ameimbwa sana kama Bajabeli. Umesikia kuna mchambuzi hata anakosoa Bajabeli? Umesikia? Lakini angalia anavyokosolewa Bajabeli, anavyokosolewa nani? Buba Jamel.
Buba.
Sio, unaelewa vizuri? At least hata Buba Jamel ambaye akatoa mchango wake wa kucheza na kuscore goli zake kama mbili michuano ya CRDB Federation. Hilo watu waliangalie. Yaani mchezaji akifeli Simba ni matatizo ya kidunia, ni kawaida kutokea. Ila akifeli Yanga ndio yale AMBOKILE huko Yanga, mimi napita kota na balance. Huku ukifeli, maana kwamba issue ya Chama. Si amerudi Simba. Nitafutie clip ambayo nimewahi kusema mimi Chama hafai Simba. Nitafutie. Hakuna. Kwa hiyo wachezaji kurudi Simba ni sahihi. Wakirudi Yanga, Yanga imbweka inarudi nyuma. Ndio yale yale. Yanga msimu ulioisha ilikuwa ikishinda goli nyingi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga ingeshinda mechi na Azam CRDB Federation finali, goli la Azam la kujifunga, Yanga ingeambiwa imechukua ubingwa wakati ni dhaifu. Wakati Simba imechukua ubingwa wa CRDB na goli la kujifunga la Azam, na Simba imepiga mpira mbovu na imebebwa. Umesikia kuna mchambuzi wote kakosoa CRDB Federation?
CRDB hiyo Federation Cup.
Ndio.
Mpira ulikuwa mbovu.
Yes, ulikuwa mbovu sana. Azam ilicheza vizuri na iliumizwa na waamuzi.
Waamuzi walikuwa wanahusika.
Sasa kumbe ni la kuficha hilo.
Kama waamuzi walikuwa wanahusika, mbona hatujaona katika kamati ile ya TFF kuja na hilo tamko, lakini wamekuja na tamko kuhusiana na viongozi wa Azam FC na
Ndo mimi ndo wa kwanza kusema kamati ya TFF kwenye fainali waamuzi mbona haijawagusa? Waamuzi wametuharibia fainali. Ndo nakwambia hicho kitu. Fainali ya CRDB Federation ingekuwa Yanga imeshinda, imechukua ule ubingwa, goli la Azam la kujifunga kwa Yahya Zaidi, ungesikia tumepata bingwa mbovu. Hiyo nakukumbusha, Yanga ilipocheza na Singida Black Stars fainali Zanzibar, si ulisikia? Yanga imechukua ubingwa lakini ni mbovu. Msimu huu Yanga imechukua ubingwa lakini mbovu. Ila Simba ikichukua, mbona msemi? Simba mechi ya fainali ilicheza mpira mzuri na Azam. Azam ilikamata maeneo yote. Mwamuzi alikuja kuiumiza Azam makusudi kabisa. Alifanya uhuni, tunakemea yale mambo. Na mimi namshukuru mwenyekiti, amini makamu wa rais.
Tunakemea.
Makamu wa rais wa kwanza amezungumza clear, waamuzi acheni mambo ya kihuni, tunatamani mje mchezeshe mpira vyema. Amesema juzi, amekuwa na semina hapa ya waamuzi juzi hapa, amezungumza masuala ya betting na mambo mengine, wanaharibu image ya wadhamini. Kwa nini Yanga ikishinda unasema imeshinda lakini ni mbovu, ila Simba ni sahihi? Nakwambia ungesikia makelele yote haya. Bingwa wa CRDB amepatikana lakini mbovu. Wakati Simba ukiondoa kujifunga kwa Azam, nitafutie mahali ambako kipa wa Azam ameteseka. Nitafutie. Kwamba sasa Aishi Manula hii ni save kaokoa za moto, nitafutie. Zaidi ya goalkeeper wa Simba Kasari. Nitafutie hapa kwenye ile mechi. Tuache mambo ya kiuni. Shida yangu mimi ni kusema ukweli tu. Hutaki basi kacheze madogoli.
Young Africans walimtambulisha kocha kutoka kule South Africa, ambapo mmojawapo wa timu ambayo ameifundisha ni Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Kuna ambao wanasema kwamba historia ya kocha ni kwamba sio mzuri kivyo, yani kocha ambaye wa kawaida. Ukiangalia matarajio ya Young Africans ni kuweza kufika mbali klabu bingwa barani Afrika, maana tukizungumzia ndani kuna namna tayari kashaiwini. Ni kocha namna gani ataweza kuipeleka wapi Young Africans?
Ni kocha mzuri kwangu namna ambavyo nimemtazama. Niwakumbushe nyuma, unapomkosoa kocha wa Yanga ambaye amekuja kwa sasa kwenye kikosi hiki, lazima ukumbuke mbali. Wakosoaji wa huyu kocha wanashindwa kusahau kwamba waliwahi kumsifia kocha mwenye kariba hii ambaye alifundisha Simba, Fadlu. Fadlu alikuja Simba na CV gani? Alikuja kama kocha msaidizi huko alikotoka Morocco, alikuwa kama kocha msaidizi huko Mamelodi, si nini Afrika Kusini, sio Orlando, si wapi huko. Haikuwa kuwa kama kocha mkuu, si ndio? Hawa walimsifia huyo kocha.
Amekuja kocha wa level ile ile ambaye at least huyu amekuja, kuna time aliwahi kusimama kama kocha mkuu Mamelodi kipindi cha Gen Z hiki. Amewahi kuwa kocha mkuu ambaye ameiacha timu nafasi ya 6. Angalia comment. Sikiliza, ubingwa wa Yanga mara 5 mfululizo umeleta watu kuparalyze ufahamu. Nakwambia wengi tu.
Wakina nani sasa ambao chuma bana.
Nakwambia kwa nini leo kocha Fadlu wakati anakuja alionekana bonge mmoja la kocha na tukaamini huyu.
Sasa kwa nini ufahamu paralyze?
Ukiangalia huyu naye anakuja sifa zao hazitofautiani sana, licha kwa huyu ana sifa kubwa kuliko ya Fadlu.
Huyu wa Yanga.
Yes. Fadlu aliyekuja Simba awali na huyu kocha aliyekuja Yanga, huyu kocha ana sifa kubwa kuliko Fadlu ambaye anakuja Simba. Lakini huyu alipata sifa kubwa kuliko huyu ambaye amekuja sasa hivi, zaidi ya kukosolewa. Uongo kweli? Mimi nakupeni mifano ambayo mnaisema nyie kila siku mitaani huko. Tumpe time. Hatujamuona akifundisha Yanga. Ligi ya Afrika Kusini ni bora kwenye kila eneo. Mchezaji ambaye alipwa cheapers si wapi huko, huku Tanzania sisi hatuwezi. Unaelewa vizuri? Mpaka tubembeleze. Wale jamaa wametuzidi katika maeneo mengi sana. Tuwape heshima yao Afrika ya Kusini. Kwenye uwekezaji mkubwa wa vilabu, idara ya makocha na mpaka kwa wachezaji wametuzidi. Tumpe time. Mimi siwezi kumkatia tamaa kwa sasa. Cha kwanza sijamuona mechi hata moja ya nyumbani. Of course mpango kazi wake wa kucheza yes ni mzuri wa kukaba na kushambulia as a teamwork. Ngoja tumsubiri tumuone. Mamelodi sio Yanga ambaye aliwahi kuifundisha. Hii ni timu nyingine. Tena tumuone na wachezaji ambao wameingia ndani ya kikosi Young Africans wanakuja kucheza system ya aina gani. Tumpe heshima yake.